Madogo ya nyongeza. Kwanza nashukuru kwa majibu hayo, japo naamini kwamba Mheshimiwa Waziri ama serikali itakubaliana nami kwamba tatizo hili la mmomonyoko wa maadili nchini ni kubwa kuliko hatua ambazo tunachukua. Sasa ningeomba kuuliza maswali yafuatayo. Kwanza, je, sasa serikali inachukua hatua gani za makusudi za kuhakikisha tunachukua hatua dhidi ya watu wanaojihusisha na masuala haya ya mapenzi ya jinsia moja pamoja na mashirika ama watu wanaosapoti ama wanaosaidia kuenea kwa jambo hili hapa nchini? Lakini swali la pili, sasa serikali ina mpango gani wa kuleta mswada hapa bungeni ili tuweze kutunga sheria ya kudhibiti masuala ya mapenzi ya jinsia moja hapa nchini? Asante.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitendo cha kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja ni kosa la jinai kwa kifungu namba 154 cha sheria na kanuni ya adhabu sura ya 16 inatambua mtu yoyote ambaye atapatikana na hatia ya kosa hilo ataadhibiwa kifungo cha miaka 30. Ikithibitika na mtendewa aliridhia kufanyiwa kitendo hicho, basi atahusika na kosa hilo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali lake la pili, sheria na kanuni na adhabu ipo, kinachotakiwa ni kufanyiwa marekebisho. Mheshimiwa Spika, Bunge la 12 mkutano wa 11 kikao cha 6 aliagiza serikali za kisekta kushirikiana na tume ya sheria kuhakikisha kwamba tunafanya utafiti kwa kushirikiana na tume ambayo ya sheria ambayo mabadiliko ambayo yatofanyika yafikishwe katika bunge lako tukufu. Tume inaendelea na kazi hiyo. Mara baada ya kumalizika, mswada huo utaletwa bungeni ili kujadiliwa na kupitishwa. Asante.
Asante Mheshimiwa Jesca Msambatavangu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Nataka kujua serikali ina mkakati gani wa kushirikiana sasa na taasisi za kidini, wataalamu ili kuwasaidia wale walioathirika na mapenzi ya jinsia moja.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Serikali ya awamu ya 6 ya Dr. Samia Suluhu Hassan ina malezi, makuzi na utamaduni wa Mtanzania. Kwa hivyo serikali kwa kushirikiana na vyombo vya dini tunahakikisha kwamba tunatoa elimu ambayo itawasaidia wananchi ili kujikinga na vitendo hivyo vya jinsia moja na kuondosha mmong'onyoko wa maadili ili nchi yetu endelee kuwa salama. Asante Mheshimiwa.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.